Wapi shangwe na vigelegele?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibuni kwenye viti. Praise God again. Asubuhi ya leo namshukuru Mungu zaidi kwa neema yake. Namshukuru Mungu zaidi kwa neema yake na kibali chake kutufikisha sote umbali huu na mahali hapa tumefika. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru zaidi kwa uzima na afya, kwa sababu hata siku imagine kama anaweza kuwa hapa siku ya leo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Siku imagine kama naweza simama hapa siku ya leo, because juzi nilikuwa nahisi vibaya, nasikia maumivu mwili wote, nasikia nitaweza. Najaribu hata kwa kesha nilijikaza tu kuja. But nashukuru sana mchungaji kwa nafasi hii ya kunipa kusimama mahali hapa. The moment nilikuwa namwambia nahisi vibaya, na yeye ananiambia hata kama unahisi vibaya lazima utafundisha Sunday. Nikashindwa sasa. Mtu kama wewe ni mgonjwa ufeel vizuri, unainua hata mkono unaona tu unaumia, kila mahali unaumia, unasikia vitu zinadunga dunga tu kwa mwili. I think ni baridi. Nikashindwa tena ananiambia kufundisha Sunday. Nikasema anyway, juu ashaniambia itawezekana. But I thank God, jana niliamka nikiwa mzima. Niliombewa tukiwa kwenye mkesha na kuamka jana nikafeel niko poa, sasa niko vizuri zaidi, namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So leo tunaenda kujifunza kuhusu hatua ya mafanikio, kuikubali hatua ya mafanikio kwa sababu ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya mafanikio yako ni mpango wa Mungu. In English ni embrace the process of your success and stop complaining. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Embrace the process of success and stop complaining. Najua most of the people wanakuwa watu wa kunungunika sana kwenye maisha. Wakati life anavyopitia any challenge ama anavyokosa, anavyopata, unapata mtu anaanza kuquestion Mungu maswali, unaanza kunungunika. Praise God. Lakini for today tunapaswa kujifunza kwamba ni hatua ya kufanikiwa kwako. Praise God. Praise God again. It's the process of your success. Kwa hiyo bora usiwe mtu wa kunungunika. Jua kwamba it's God's purpose. Mungu ana sababu kwenye maisha yako. Katika ile hatua yote kwenye maisha yako, lazima upitie hatua ndio ufike. Praise God. You can't just wake up one day, umeamka leo na ukapata mafanikio kama luck. Praise God. Yaani kama kibahati. Unaona kama mtu anayetembea tu ati umeokota pesa ni kama luck. No. Kusucceed kwa maisha inaanza na hatua. Praise God. Bwana Yesu asifiwe tena. Na tutaenda kusoma in the book of Genesis chapter 37 verse 19. Mwanzo ndo tutaanza nayo, Mwanzo chapter 37 verse 19. Genesis chapter 37 verse 19.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mwanzo 37:19 inasema, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Tuendelee.
Reubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Reubeni akawaambia, msimwange damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msinguze, ili apate kumwokoa katika mikono yao. Akamrutisha kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa. Wakamtoa wakamtupa katika birika.
Na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji.
Turuke to chapter 41 verse 41 pia. Tutaicut short juu ni story ndefu sana, hatuwezi tukaisoma yote ikaisha. Chapter 41 verse 41 again.
Mwanzo 41:41 inasema, Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake na muhuri mkononi mwake, akaitia mikononi mwa Yusufu. Akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Then chapter 42 verse 4.
42 mstari wa 4 inasema, walakini Benjamini ndugu wa Yusufu, Yakobo hakumpeleka pamoja na ndugu zake, maana alisema mabaya yasimpate.
Kiendelea. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Nitaicut short lakini inaongelea kuhusu story ya Joseph. Praise God again. Tunapoangalia Yusufu, yani kawaida yake ilikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatumika na Mungu sana, alikuwa very close na Mungu. Na to that extent that Mungu alikuwa anamuonyesha maono mengi zaidi mpaka kwenye ndoto. So this act ya kuwa mtu mwenye ndoto wa kuonyeshwa na kuzungumziwa na Mungu haikupendeza ndugu zake. Praise God. To an extent that walianza kumpea nicknames, kumwambia kwamba mwenye ndoto ndio yule. But it came to a place ikawa imepangwa that wanataka wamwangamize ndio wa omit ile, kwa sababu alikuwa mtu alikuwa close na Mungu, mtu wa ndoto. So wakawa wamepanga that wanataka wamuomit, aondolewe kabisa kabisa, atoke kwao. Praise God again. And that's why tunapata walienda malishoni, wakiwa to the fields wakilisha, Joseph akatokezea akaenda kule hivyo, akaenda kuwatafuta. Now that yeye anajua ni ndugu zake, anatembea na wao na anawapenda. So kwenda kule wakawa wamepanga. But do you know that it was a God's purpose kwa Joseph kumfanikisha? Hawa hawakujua. Praise God again. Wakati anaenda kule, wakamsignal, wakasignaliana from afar, wakasema ndio ile mwenye ndoto anakuja. Then they came to a plan, wakasema kwamba wamfanye nini? Wamtupe kwenye, yani wamtupe kule hivyo, aliwe na kitu huko, jitu kule hivyo, na apotelee huko, na waambie wazazi wake kwamba hayuko ameliwa. Bwana Yesu asifiwe. But kwa sababu there's a God's purpose in the life of Joseph, ndio maana ilifika to a point Reuben ikawa ana argue na wao, wana get to a disagreement, hawaelewani, wafanyeje, wamuue ama nini, wamwage damu ama hapana. Then they get to a position ama point ya kusema kwamba watafanyaje, watamacha kule hivyo ama watamuuza kwa wale merchants wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. So this was the first process kwa Joseph ili aweze kufikia kwenye mafanikio yake. But angekuwa mtu wa kucomplain, angecomplain sana. Praise God. But ali understand the divine purpose of God in his life. Na akajua kwamba God has got a purpose. Na kufika that point wanavyoenda kuambia Yakobo ameliwa, mtoto wake ameliwa, sijui ameaga hivyo imeisha. Yakobo alichukulia kwamba mtoto wake amekufa, lakini bado Mungu kama ako na kusudi haezi accept your destiny ikakuwa cut off. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ako na purpose na wewe, no matter what situation, no matter the hardship, unaweza ukaa hata umekosa hata labda hata pesa ya nyumba, umekosa hata chochote, maybe in the family unaona challenges zimekuwa mingi, but what you have to do, you understand purpose ya Mungu kwenye maisha yako, you understand destiny yako imeholdiwa na Mungu. Never complain. Haupaswi kuwa mtu wa kucomplain. Bwana Yesu asifiwe. Because in the point of complaints, labda ndio una cut off destiny yako, ndio una cut off kenye Mungu angefanya kwenye maisha yako, ndio una cut off kisiweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe tena. Then tunaona alivyofikia to a point, now that hao walidanganya babake that ameuliwa, sijui ameliwa na jitu kule, but aliuzwa kwenye merchants wa Misri. Kwenda kule alijikuta kwa nyumba ya Potiphar. Bwana Yesu asifiwe. Praise God again. Kule in the Potiphar's house bado challenges zilikuwa. Tunaangalia this process of kufanikiwa. Unaona hatua yake yote kutoka from the house, ndugu zake hivyo. In the Potiphar's house pia unexpected huko hivyo ameenda kufanya kwenda huko akifikiri ndio atakuwa poa, pia challenge pia hiyo. At long last inafikia to a point ya kufika gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Kufika gerezani pia problem. You understand the life of prison. Hata kama mjaienda prison lakini mnasikiaga kwa story. Praise God. All along amekaa kule prison, life is hard, is hard. Once umesha handle Mungu, umemshikilia Mungu kwenye maisha yako, As long as usiende away from God. To embrace that process ya kufanikiwa kwako, ushikilie Mungu. Praise God. Because the moment una get out of sight ya Mungu ama unapotoka kwa barabara ya Mungu, hata kama ilikuwa amekuwekea destiny mzuri kwenye maisha yako inakuwa cut off. Lakini in that process of success, kwa ile hatua ya kufanikiwa kwako, unashikilia Mungu ukisonga na yeye. Praise God. Tunaambiwa kwamba Joseph hata despite that situation ya kuwa kwenye gereza. Unajua kuna some of the people wako kwenye magereza, unaona life inakuwa ngumu. Gereza si lazima uende Kamiti. Praise God. Bwana Yesu asifiwe tena. Gereza si lazima uende, wanaitanga Shimo la Tewa ama sijui ni wapi. Si lazima ukue huko. Life itself you might be in gereza. Praise God again. Lakini the moment una understand it's a process of your success, the moment una understand the purpose of God, na ujue kwamba haupaswi kucomplain in your life, but una trust God, you'll be able to overcome, you'll be able to kufikia ile purpose yako ya Mungu kwenye maisha yako. Praise God again. So tunaona Joseph hapa hivi kwenye gereza bado ilikuwa life hivyo ngumu kupambana kule. But this gift ya kuzungumziwa na Mungu, hii gift ya kupata ndoto na revelation kwa Mungu ilimsaidia sana. Ukitaka kujua purpose ya Mungu kwake ilikuwa fulfilled kupitia katika ile gift ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. The essence ama impact, uzuri wa kuwa connected na Mungu. Let's say for example, Joseph angesema kwamba now that ako kwa Potiphar's wife's house, na akubaliane na Potiphar's wife mambo alikuwa anamwambia, maybe relationship yake na Mungu ingekuwa cut off. Praise God. And for that reason relationship yake ingekuwa cut off, asingeweza kufika kwa ile level alifika. Bwana Yesu asifiwe. But ali understand the purpose of God in his life. Aka understand the relationship of God in his life. Akaendelea kusonga mbele. And that's why tunapata wale watu wa the servants of Pharaoh wanakuja kwake na ndoto, anawatafsiria. Bado inakuwa ni mlango wa kumsaidia yeye kukuwa linked up na huyo Farao. Praise God. Wakati Farao anaota ndoto, Joseph anachaguliwa kwenda kuitafsiri. Kwa sababu gani? Kipawa chake ama that relationship with God imeng'aa. Ile nuru alikuwa nayo, hiyo nuru amekuwa nayo kwa Mungu imeng'aa to an extent that amejulikana mpaka kwa viongozi wakubwa. Praise God. You can imagine level ya Farao mwenye mtu hawezi kumsogelea tu kawaida kawaida hivyo. Praise God. President wa nchi hawezi msongea tu hivyo mtu wa kawaida hivyo kirahisi. But unapata ana find favor in the sight of God kufikia kwa kwenda katika nyumba ya kifalme kwenda kutafsiri hiyo ndoto. Kwa sababu gani? Alikuwa mtu wa kujua kwamba hii ni process ya mafanikio. And for that reason anapofika kwa Farao, anafanyika baada ya kutafsiri hiyo ndoto, anafanyika kuwa waziri wa kilimo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa ku understand that success in life si bahati. Praise God. Bahati na mafanikio ni vitu viwili tofauti. So if you are talking about success kwenye maisha, ni kitu ambacho lazima uende hatua kwa hatua, usonge, kila level lazima utapitia. Angalia wale, for example, watu wenye wana own ma big supermarkets, wana own magorofa makubwa, wana own ma estates huku nje. Ukianza kuangalia huo mtu life yake from the beginning, atakwambia kuna mahali ameanzia. Bwana Yesu asifiwe. Hajaamka tu from nowhere one day akajikuta na own Naivas. Hajaamka from nowhere akajikuta mimi ndio huyo owner wa Safaricom. Tukiambiwa these owners hawa, mwenye aliinvent hata stima alitry many times. Alijaribu akashinda, akijaribu akijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Many inventors wenye walicreate vitu kwenye maisha vikaja kufanikiwa. Hizi mitandao tunazitumia na vitu vingi tunavitumia. Walishinda wakijaribu wakijaribu. Walikuwa na feli, wanajaribu, wanasonga tena. Praise God. That's how the process of success in life inajitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi amka tu one day ama siku moja ukajikuta that ishakuwa hivyo. No. Bwana Yesu asifiwe. Praise God again. Na wakati unajifunza hivyo kujua kwamba kila kitu kina hatua yake, utajifunza kuwa mtu wa maombi. Instead of kunung'unika kwenye maisha. Kwa sababu ya, yani badala ya kucomplain, badala ya kushinda ukijiuliza kwa nini ikawa hivyo. There are those people wanaanza kujiuliza, naambia Mungu, why me? Kwa nini mimi? Praise God. Inafaa tunauliza Mungu spiritual revelation, ufunuo wa kujua why this.
Praise God. Badala ya kujiuliza why me, jiulize why this. Praise God. Kwa sababu gani ifanyike hivi? Si kwa sababu gani nifanyiwe mimi. Unajiuliza kwa sababu gani itokee hivi kwenye maisha yangu? Kwa sababu gani hiki kimetokea? Kwa sababu gani una struggle na familia yako? Na kwa sababu gani? Mungu ako na plan na wewe. Tukiangalia in the book of Jeremiah chapter 29 verse 11 inasemaje? Jeremiah chapter 29 verse 11.
Jeremiah 29:11 inasema, "Najua mawazo nawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho."
Praise God again. Ni Biblia inatuambia na ni sauti ya Mungu inasema kwamba ninajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo yaliyo mazuri na wala si mabaya, ya kuwapa tumaini siku zenu za mbeleni. Praise God. So if we talk about hope, tumaini inamaanisha nini? Tumaini kama tunavyoambiwa in the book of Hebrews chapter 11 verse 1, imani ni bayana ya mambo yasiyojulikana. So meaning you are hoping for something better baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haujakiona bado, lakini bado unalo tumaini kwamba utakipata. Praise God. Just the same way, wakati Mungu anatuambia kwamba najua mawazo anayotuwazia sisi yaliyo mazuri. Ukishajua kwamba Mungu ako na good plans na maisha yako, you have no reason ya kucomplain. Haufai kabisa kunungunika kwa lote, but instead unafaa kushukuru Mungu. Because if you check in the book of 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 inatuambia kwamba mshukuruni Mungu. Praise God. You have to thank God. Oh, unaanza kujiuliza kwa nini watoto wangu ndio wamechanganyikiwa hivi? Kwa nini watoto wangu sijui ndio wanalewa tu? Watoto wangu sijui ndio wanafanya hivi? No. Ni process ya kujua kwamba inafaa uget to maombi. Magoti yako ipambanie familia yako. Ukijua kwamba there's a day Mungu ashakujengea ushuhuda, utakuwa unasema hivi, kuna kipindi watoto wangu walikuwa hivi, kuna kipindi familia yangu ilikuwa scattered, lakini kwa sababu nili understand the assignment of God, kwa sababu nili understand it was a process of change, Mungu alikuwa anataka kubadilisha familia yangu, then ndio hii ilifanyika. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ku understand. Kitu ambacho kinaua watu wengi sana ni kucomplain. Mtu anashinda ananungunika, unanungunika, sijui kwa nini mimi, mbona sijui Mungu ameniacha. Tunaambiwa kwamba Mungu hamwachi mja wake hata mara moja. For us inaweza ikawa rahisi mwanadamu kumwacha Mungu, but for God si rahisi. Ukimwacha Mungu usiseme kwamba Mungu amekuacha. Praise God. Before Mungu akuache, ni wewe utakuwa kwanza kumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo hivyo in a scenario that uko connected na Mungu, unatafuta Mungu, unakuwa connected na Mungu, you've built your relationship with God, haezi akakuacha. And that's what the Biblia inasema. Hapa Daudi tunaona akisema kwamba amekuwa kijana na sasa ni mzee, hajawahi ona mwenye haki ameachwa. Praise the Lord. Kwa hiyo hawezi achwa kwa lolote. Imagine wakati Joseph anapitia haya yote, anapitia hizi hatua zote mpaka ile, yani angekuwa, yani ilikuwa auliwe kwa sababu ya Mungu na ile connection yake na Mungu na ile good relationship yake na Mungu. Mungu akamuepua, akamwepusha, akaconnect, yani akaconfuse hizo akili za ndugu zake. Wanaanza kujiuliza, tumuue ama tumuuze? Tumtupe hapa kwa shimo ama tufanyeje? Waka get to a conclusion, wanaanza kujiulizana wakisema hatufai kumwaga damu, wacha tumuuze aende kule. Praise God. Wanavyomuuza kule, kwa sababu ilikuwa ni plan ya Mungu Yusufu atumike kwa ajili ya kukomboa familia yake. Waangalia mwisho wa siku, baada ya yeye kuuzwa, kupelekwa huko, akafanyika kuwa waziri wa kilimo, njaa ilihit. Ile ndoto tu aliweza kutafsiria Farao, akamwambia kwamba kuna njaa ya miaka 7 na kuna shida ya miaka 7, na akaitafsiri hivyo. Ilikuja kutimia, na katika kutimia mataifa yakaja yote kule Misri wanataka chakula, mojawapo ikiwa ni familia yake, taifa lake. Anza kucomplain, ukasema sijui hata sijui ndugu zangu hawanisaidii kuitunza familia yangu, sijui mara nini na nini. No. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi husemanga ni ushuhuda kwa life yangu. Kwa sababu gani? Mimi hata kwenye kwenda shule ilikuwa ni grace ya Mungu. Praise God. Na ningekuwa mtu wa kucomplain nikisema sijui familia sijui na nini, maybe hata ingekuwa ni grudge na familia uko nayo. Because unafika to a point ndio ushafanya mtihani wa class 8 unataka kujoin. Ukitaka kujoin hivyo unaona wengine washaenda.
Unashindwa, kwani mimi sitasoma, sita proceed on na hii masomo ama ndio aje? Na ni kweli umefaulu, you have to move to the next level. Lakini unaona kabisa kabisa wazazi hawana namna, hakuna jinsi. Unashindwa sasa utendaje? Babangu ndio huyo anapambana, anapigia brothers wake simu. Mtoto wangu sijampeleka shule, sijui mtamsaidiaje, sijui nini, nisaidieni kumpeleka shule, sijui nini. Aliambiwa ngoja tuone next week. Hiyo next week tunaingoja. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. But singeweza kucomplain ama hawangeweza kucomplain kwa sababu kulikuwa na purpose of God in our life, in my family. Kila mtu alienda kuenda shule, aliweza kuenda shule kwa sababu gani? Mungu alikuwa na purpose. Na you can't imagine hata mtu alikuwa anaendaje hiyo shule, hata unashtukia tu mtu amefika, amemaliza, amefika form 4 amemaliza. Unashindwa amemalizaje? Kazi yenyewe unaona hata wazazi wenyewe wanafanya hakuna. It's only through struggle unapata tu favor inatokea everywhere na unaenda. Praise God. So in every life situation just understand kuna nguvu ya Mungu na kuna purpose ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That's the same way mtoto ana grow. Hakuna mtu anazaliwanga akiwa mtu mzima. Sisi wote hapa tulikuwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ni kama mtoto. Anaanza na hatua ya kubebwa akiwa infant, anafika level ya kuwa toddler, anafika level ya kuwa early child, anakuja kwa teenager, anakuja adolescent, ana grow, anafika adult. Praise God. So the adult level ndio success level yako. Bwana Yesu asifiwe. So usijiona ukiwa to this level of being an infant, ya kuwa mtoto mdogo hapo uko kwa level, that small level, ukaanza kucomplain. Understand that you have to work right. Unafaa ku embrace that process. Inafaa uangalie Mungu till you get to that level ya kuwa an adult, to get to that level of your success. Tuangalie Ephesians chapter 1 verse 11.
Waefeso 1:11 nasema, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho napaswa kuunderstand ni kwamba umechaguliwa. Kukaa tu mahali hapo umekaa katika uwepo wa Mungu, umechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. And if umechaguliwa kuwa in the presence of God, if umechaguliwa kuwa mwanake Mungu, surely atafanya kila kitu kama unavyohitaji na atafanya kama ilivyo kusudi lake. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapaswa kuunderstand makusudi ya Mungu. And most of the time husema kwamba ni vizuri sana mtu aulizage spiritual revelation. Unajua ukishatembea na ule ufunuo wa Mungu ndani mwako utakuwa na uwezo wa kuelewa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe mtu wa kutembea na akili zako, yani una understand akili zako. Usikuwe mtu wa kutembea na hekima ya kibinadamu. Tukishajifunza kutembea na hekima ya kiungu ndani mwetu, tutajua life yetu vizuri sana. Tutaweza kuunderstand things in the spiritual realm. Hatutaangalia in the worldly realm. Tutaangalia mambo katika ufalme wa Mungu. Tutakuwa na uwezo wa kuunderstand the spiritual understanding itakuwa ndani mwetu. Praise God. But majority tunafanya vitu kwa akili zetu. Hatujawahi ruhusu Mungu atu guide. Hatujawahi ruhusu guidance ya Mungu. And that's why wengi tunajikuta tunaanza kusema eti tuko peke yetu, mara tumeachwa, sasa hatuna Mungu, sijui Mungu ametuacha. Kwa sababu gani? Ni akili zako zina take control over your life, lakini si Mungu umeruhusu take control over your life. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Philippians chapter 2 verse 14. Wafilipi 2:14.
Tasoma Filipi 2 mstari wa 14. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano.
Bwana Yesu asifiwe. Kunungunika, bado Biblia inatuonya kuhusu manunguniko. In your life, jaribu uwezavyo usikuwe na manunguniko kabisa kwenye maisha yako. Try all means possible. Usiwe mtu wa kunungunika. Angalia wana wa Israeli walivyokuwa wanatolewa Misri.
Wakiwa led by Moses. Wakiwa in the wilderness walikuwa wananung'unika tu, manung'uniko tu, manung'uniko tu. Wako in the wilderness bado wananung'unika. Yaani mtu umetolewa kule Misri, mahali ambapo ulikuwa umefungwa, lakini unaanza kunung'unika ukisema afadhali kule hata turudi kulikuwa na makaburi yetu kule. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Manung'uniko ni kitu kibaya zaidi. Hata out of those complaints Mungu anaweza hata amua kuleta hata kiboka ama punishment out of those. Praise God. Kumbuka hata katika ile manunguniko walianza kuletewa nyoka wakaanza kuwauma huko. Praise God. Kwa sababu ya manunguniko. And out of that manunguniko si wote walifika. Praise God again. Moses mwenyewe alikuwa mtu wa kunungunika. Mbona Mungu kanipeleka kwa watu, sijui wananisumbua, sijui nini. Akafika to a point ya kukasirika, akashika the stone tablets akavunja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya manunguniko. Let's try it, understand. Ukishaelewa maisha yako, ukishaelewa the purpose of God, huwezi ukanungunika. Bwana Yesu asifiwe. So tunaenda kucheck right away kwa what success is. Mafanikio ni nini? Praise God. Success ni nini? Tunaambiwa kwamba mafanikio si kitu kilicho cha wepesi ama si kitu cha kupata kiurahisi rahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. That's the reality. Hiyo ni kweli. Mafanikio si kitu cha kuamka tu siku moja. It's not luck. Si kitu cha kupata kiwepesi hivyo. You must work for it. You must move with that process. Ile hatua lazima upitie yote mpaka ufikie to that level. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio reality about mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. So unapaswa kuunderstand ile hatua ya maisha yako ndio uweze kufikia ile mafanikio. Everything ambayo uta undergo, everything ambayo utaface katika ku bring up your family, katika kusomesha watoto wako, katika nini, in every life aspect. Understand it's a process na you are getting to a level of success. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, tunaambiwa kwamba the reality, never complain. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Usiwe mtu wa kucomplain. Try by all means possible uondoe mambo ya kucomplain kwenye maisha yako. Kwenye kinywa chako kusiwe na complaints. Badala ya kucomplain, replace hayo manunguniko na shukrani kwa Mungu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaambiwa kwamba shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Na tunaambiwa pia zaidi, always thank God, be thankful unto God. Bwana Yesu asifiwe. Litokee gani, litokee zuri, litokee baya, litokee gani, any kind, jifunze kumshukuru Mungu. Kumbuka wakati Yesu alikuwa anafeed the 5,000 people. Mnajua ilikuwa ni secret gani ilifanya akaweza kulisha watu? Mnajua ni siri gani? Ha? Ilikuwa ile kushukuru. Can you imagine 5 loaves of bread, mikate mitano na samaki wawili wanaweza lisha that multitude? Mikate mitano na samaki wawili wanaweza lisha group of 5,000 people? Haiwezi. Lakini out of that thanksgiving, alivyochukua tu hiyo mikate, akachukua hiyo au samaki na akashukuru Mungu, ika multiply. So badala ya kucomplain kwenye maisha yako, replace that complaint with thanksgiving. Na wakati unavyomshukuru Mungu, ata multiply maisha yako. Praise God. Wakati unavyomshukuru Mungu, atakufikisha to that level unahitaji. Wakati unapomshukuru Mungu, ile hali ambayo unahitaji uweze kuinuliwa, utolewe pale, usonge hatua kwa hatua, atakuinua. Ile kitu unaona imekushinda kabisa, ni zaidi ya uwezo wako, ukishukuru Mungu atafanya jambo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. That's the secret of thanksgiving. Ukiunderstand siri ya kumshukuru Mungu, utasonga mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Then tunaambiwa kwamba ingine ni kwamba prayer and connection to God will help you to get to your purpose without much basing on what pulls you back. Praise God. Maombi na kujiconnect na Mungu, ukiweka kwenye maisha yako, itakusaidia zaidi kufikia kile ambacho unahitaji kukufikia. Praise God. And for that reason, ukiwa mtu wa maombi, ukiwa kujiconnect na Mungu, hautaangalia obstacles. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa mtu wa kuangalia kando kando, ni nini inanivuta nyuma, ni nini inafanya nirudi nyuma. No. Utaangalia Mungu. Na once ushaangalia Mungu, utafikia to that level unataka. Praise God. But in the place that umekosa that connection with God, That prayer, that relationship with God, utakuwa easily pulled back. Unaweza ukavutwa nyuma zaidi. Praise God. At long last utageuka kuwa chumvi. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Si mnakumbuka mke wa Lutu? Alifanya nini? Aliangalia nyuma. Meaning the connection with God kati ya huyu mke wa Lutu na Mungu ilikuwa very low. Unlike bwanake Lot, yeye alikuwa connected na Mungu, and that's why iliweza kusonga mbele. Praise God. But as for yeye, now that connection yake na Mungu ilikuwa low, alikuwa anaangalia nyuma ambako ametoka, kuna kaaje. Kuangalia hivyo nini ilifanyika at long last? Aligeuka kuwa a pillar of salt. So, ukiwa in good connection with Mungu, with God, ukiwa mtu wa prayer, ukiwa mtu wa good relationship with God, utasaidika sana, utapata nguvu za kusonga level. Utapenya, utasonga level to level. And like ukikosa that connection with God ndani mwako, ukikosa that power of God ndani mwako, any obstacle in your life, kila challenge ama kitu chochote kina uwezo wa kukushika na kurudisha nyuma. Praise God. And at long last ni kufail, hautafikia success, utapata failures. Bwana Yesu asifiwe. Praise God again. Then another thing, every life experience and challenge has got a season and a reason. Tukiangalia katika kitabu cha Mhubiri chapter 3, Ecclesiastes chapter 3, kianzia hapo from verse 1, inaongelea kuhusu seasons, misimu ya kila kitu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe tena. Inaongelea kuhusu season ya kila kitu, majira na nyakati ya kila matukio kwenye maisha. And that's why tunakuja kwa hii point ya kusema kwamba kila tukio kwenye maisha yako au kila challenge ina majira na ina sababu, season and a reason. Praise God. Na wakati unapata ku understand that every experience, every life experience iko na season and a reason, utafanya nini? Utapata the strength ya kutrust God for the fulfillment of his purpose. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapata tule uelewa kujua kwamba kila life experience, kila chochote kwenye life yako kina reason na kina season, utapata chance ya kuangalia Mungu na ili uweze kufikia kufanikishwa ama kufikia makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Praise God. Ukisha understand seasons kwenye maisha yako, you can't complain. Hautakosa kufikia success yako. Hautakosa kufikia destiny yako. Kila mtu hapa ako na destiny. Hakuna mtu ambaye Mungu hajamwekea destiny. Ukiwa mahali hapo inafaa understand you've got a destiny. But it's you. We mwenyewe ndio unahitaji kuifightia, we mwenyewe ndio unahitaji kupambana mpaka uweze kuifikia hiyo destiny. Kwa njia yoyote ile ukiweza kufika to a position ya ku give up, ukifika kwa position ya kukata tamaa, then destiny hauwezi fikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa life ya Mkristo hakuna ku give up. Hakuna nani anataka ku give up hapa kwa life? Praise God. Nani anakubaliana na ku give up? In a Christian life hakuna ku give up. Kwa sababu gani? Kitu ambacho kitakufanya usi give up, number one, una understand ni nani ambao umembeba ndani mwako. Ukishaelewa umebeba Mungu. Tunaambiwa na Paulo ya kwamba ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Then why should you give up? Na unapata hilo neno la kukupea strength, kukuambia kwamba unaweza mambo yote katika ya kutia nguvu. Praise God. Then unaambiwa kwamba kwa Mungu hakuna lolote lililo gumu. Utapata wapi Mkristo ana give up unless kama understand Mungu, unless kama ajui purpose ya Mungu kwenye maisha yake, unless kama ajui the amount of power ambaye anaibeba ndani mwake, kama ajui the density of God ambaye ameibeba ndani mwake, ndiye ata give up. Lakini ukijua kwamba umembeba Mungu kwa kiasi gani na umeelewa huyo Mungu ambaye umembeba, unamjua inavyofaa, hauwezi kata tamaa kwa lolote. Uta understand ni hatua yako ya mafanikio. Just the same way Joseph never gave up mpaka akafikia level yake ya kufanywa mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Angekuwa mtu wa kukata tamaa, akose that connection with God, Akose kuelewa nguvu za Mungu kwenye maisha yake, akose kuelewa vile Mungu anavyompenda na wanavyo connect na Mungu, then angekata tamaa. Na what if angekata tamaa, then hangeweza kufikia that level. Bwana Yesu asifiwe. Hangeweza kufikia hiyo level ambayo ilifikia. Kwa hiyo in a Christian life, hatu advocate for giving up. Ukigive up unless umesahau Mungu kwenye maisha yako, haujajua ama haujatambua nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Lakini in a way that unajua nguvu za Mungu kwenye maisha yako, then you cannot give up. Then another point tunaambiwa kwamba always thank God for every experience. Tunaambiwa kwamba shukuru Mungu. That is in the book of First Thessalonians chapter 5 verse 18. Inakwambia shukuruni Mungu katika kila jambo. Kuwa mtu wa kushukuru Mungu. Wacha prayer and thanksgiving ikuwe part and parcel of your life kila siku. Kila siku, of all the things. Usikuwe tu ule mtu mwepesi wa kwenda kuambia Mungu, Mungu nataka unibariki na magari, Mungu nataka sijui unibariki niende Ulaya, Mungu nataka sijui niende wapi nifanye nini. Sometimes tenga. Kabla uitishe hivyo vitu vingine, kuwa mtu wa kushukuru Mungu. Kabla uitishe chochote kile kutoka kwa Mungu, anza na ile shukurani kwa Mungu. Ukianza kumshukuru Mungu, ukishajua uzuri wa kumshukuru Mungu, then unaenda mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Because it's out of thanking God, it's out of ile kumpa Mungu shukrani, ndio kunafungua milango ya kufanikiwa kwenye maisha yako. It's out of ile kushukuru Mungu hata kwa kile ambacho amekifanya. In every process of your life, unavyomshukuru Mungu, then anafungua milango zaidi ya kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo uweke kushukuru Mungu kama daily routine kwenye maisha yako. Usingoje siku ikapita hata kabla hujamshukuru Mungu. Usikuwe mtu wa kuweka kuitisha mahitaji zaidi ya kumshukuru Mungu on daily basis. Wacha kumshukuru Mungu kuwe kwingi zaidi kwenye maisha yako, na utaona the favor of God ikiwa upon you. Bwana Yesu asifiwe. Just that thanking God, hiyo tu iko capable ya kufungulia milango mingi sana. Iko capable ya kukufungulia levels mingi zaidi. Mahali umefika, shukuru Mungu. Wacha kucomplain, na kuna mwingine kule hata amewekwa pipes kwenye mapua kule Kenyatta amelazwa. Kuna mwenye amekaa kule kwa hospitali miezi, hana wa kumsaidia. Kuna yule mwenye amekaa, wewe uko na nyumba unaishi kwa nyumba. Kuna mwenye ameishi kwa mtaro, hajui ataenda wapi. Praise God. Angalieni kwenye mitandao documentaries zenye zinaendelea nyingi zaidi. Kuna mtu unapata kweli una imagine, ukiangalia level huo mtu, huwezi imagine kama anaweza akawa kwenye mitaro. Huwezi imagine kama anaweza ishi the kind of life. But for you, Mungu amekupea good life. Unaishi vizuri. Thank God. Praise God. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukimthank Mungu, ukiwa mtu wa kumshukuru Mungu, utafika level ambayo ni kubwa zaidi na zaidi. Then another point, be happy always. It's part of the stages of the road to success. Kufurahia. Unapokuwa mtu wa kufurahia kila wakati, mtu ambaye anafurahia kila wakati, ni mojawapo ya hatua za kufanikiwa. Iko miongoni mwa stages za kufanikiwa. The road of success, barabara ya mafanikio, haitaki watu ambao hawana furaha ndani mwao. Praise God. For example, nikikujia hapa Pastor Ben, ama unaniona tunakuwa gloomy always, na kuanga nimekasirika tu, niko gloomy always. Do you think hata ukipata opportunity utanisaidia, utaniambia Abi kuna opportunity mahali fulani ya kazi? Ha? Huwezi ukaniambia. Kwa sababu gani? Anakuanga gloomy always, anakuanga tu gloomy ever. Praise God. For that reason, for you to succeed, pia inahitaji uembrace happiness. Be happy always. Kuwa na furaha ndani ya moyo wako. And that's why in the book of Isaiah chapter 60 verse 1 tunaambiwa kwamba tunapaswa kufurahia. Praise God. Ukiangalia in Philippians chapter 4 verse 4, tunaambiwa kwamba furahini, tena nasema furahini. Praise God. Because out of ile kufurahia unafungua milango ya kufanikiwa. Out of ile kufurahia una embrace that work of God, that fulfillment of God's purpose in your life. Una draw opportunities zinakuja kwako kwa wingi na utafanikiwa. Praise God. Obviously hawezi fanikiwa ukiwa kwa nyumba mwenyewe ama ukiwa introvert. No.
Huwezi fanikiwa ukiwa mtu yule wa kujitenga tu na kuaga mwenyewe tu, kwa unaanga zile za watu. Mimi sitakangi stories za watu na kuanga tu peke yangu. Sitakangi mambo mingi, sitakangi nini. No, huwezi fanikiwa. Kwa hiyo kufanikiwa kuna vitu vingi zaidi. Uondoe manunguniko, ukuwe mtu wa kufurahia, ukuwe mtu wa kushukuru Mungu, ukuwe mtu wa kuunderstand God's purpose, ukuwe mtu wa kuomba ndani mwako. Ukishakuwa na hiyo, uko able to succeed in your life. That's how success comes in your life. Praise God. Bwana Yesu asifiwe tena. Tutaenda right away to another point, ni what success demands. Mafanikio yanahitaji nini? Ili uweze kufanikiwa, unahitaji nini ili uweze kufanikiwa? Number 1, inahitaji bidii. Success needs hard work. Kama tulivyosema mwanzoni, mafanikio si bahati nzuri. Praise God. Hautalala kitandani usikie ufunuo imekuja ndio umeletewa utajiri ndio hii hapo imedrop. No. Praise God. Haiwezi ikaja hivyo. Kwa hiyo first of all lazima ukuwe na bidii. Bidii ya kwanza ikiwa kumtafuta Mungu. Of all the hard work, ya kwanza zaidi inapaswa kuwa bidii ya kumtafuta Mungu. Ukishakuwa na hiyo bidii ya kumtafuta Mungu, then fuatisha ile bidii ya kwenda kazini sasa. Praise God. Kumbuka kwamba ukifanya kitu chochote bila nguvu za Mungu pia bado ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza enda kazini bila bidii ya Mungu ndani mwako na bado ikawa vanity, isikuwe na mafanikio yote. So ili uweze kufanikiwa inahitaji kuwa na bidii. Ukiweka number 1, bidii ya kumtafuta Mungu. Ukishakuwa na hiyo bidii ya kutafuta Mungu, then ufuatishe bidii ya kazi. Praise God. Bwana Yesu asifiwe tena. Another thing ya kuweza kusaidia number 2 ni patience. Patience, uvumilivu. Ukiwa mtu wa kukata tamaa, kufanikiwa hiwezi. Kwani wangapi hapa hata mmeanzisha biashara ikafeli? Mlichokea hapo? Unaanzisha biashara, mtaji wako wote unaishia pale. Utakaa nyumbani useme mimi na mambo ya biashara nimeacha, sitaki tena kabisa. Nitataka tu kuajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi walishaajiriwa ukakuta hata pressure ambayo iko kwa hiyo kazi umeajiriwa inakuwa much more yenye hata huwezi withstand. Uliacha hiyo kazi kwa sababu ni pressure. Praise God. Ukisha understand that uko na patience ndani mwako, hiyo kazi hata ikawa na pressure ndani mwako, as long as uko na ile subira ndani mwako, uko na ule uvumilivu ndani mwako, persistence, utavumilia ukijua kwamba out of here, hii kazi ambayo naifanya nitasave hapa, nitazianzishia biashara yangu. Out of that utafanikiwa. Praise God. Kwa sababu ya persistence. Kwa hiyo kufanikiwa kunahitaji uvumilivu. Ukilose patience, umeshindwa vita. Understand, life ni vita. Hakuna life ambayo ni soft. And you must fight. Lazima upigane ndio uweze kufikia kile ambacho unahitaji kukifikia kwenye maisha. Kwa hiyo ukishaelewa kwamba maisha ni vita, hautakata tamaa. Na utazidi kusonga mbele mpaka ufikie kile kitu ambacho unakihitaji. Lakini ukishakata tamaa, umeshindwa. Hiyo vita umelose. You've lost that battle. Hujashinda chochote. Praise God. Kufanikiwa pia kunahitaji sacrifice. Sacrifice. Sacrifice ni Kiswahili ni kujitoa mhanga, I guess. Ama kujitolea, kujisacrifice, kujicommit. Praise God. So ukiwa mtu wa kujisacrifice, utafanikiwa. Ushaona wale watu sana sana vijana. Unapata mtu anaanza kusema, mvua inanyesha mingi, mimi sitoki, siendi kazi leo, anabaki kwa nyumba amelala. Kesho tena hivyo. Badala ujisacrifice uende huko unyeshewe ndio hata ufanikiwe. Unakaa kwa nyumba mvua ni mingi. If you don't sacrifice, kila kitu ambacho unahitaji kwenye maisha yako kitakuwa sacrifice. Badala yani ujisacrifice wewe, kile unakihitaji kwenye maisha ndio kitakuwa sacrifice. Praise God. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa lazima usacrifice by all means. You sacrifice, ujitolee. Usikuwe mtu hata wa kulala mpaka saa 7, saa 5, saa 4.
Yaani unalala tu, yani mpaka hata kufikiria yani hata ndio akili zako zianze kujichanganya, yani kufikiria nini unapaswa kufanya, nini nafaa kufanya the next time, ama inafaa kuwa unafanya nini. Wewe umelala tu, umerelax. By the way, ukijikuta unalalaga na hata hakuna kitu unafikiria ati unafaa kufanya nini ama nini umemake progress ya hiyo siku, unahitaji Mungu akukomboe. Ujikuta tu unalala, unafika kitu kama saa 7, unaweza lala hata the whole day. Uko tu sawa, mtu mzima tu, uko tu vizuri na akili zako. Na unalala na hata hakuna kitu inakuchallenge kwa akili unapaswa kufanya nini. Unahitaji ukombozi ndio uweze kuunderstand that you have to get to the road of success. Upambane ufike mahali ambapo unafaa ufike. Praise God. Kwa sababu inahitaji sacrifice kwenye maisha. Tunaambiwa hakuna kitu kinashuka kama manemane toka mbinguni, unaletewa kwa sahani, unawekewa hapo kwa meza. Hakuna. Juu uliambiwa ati sijui meza itaandaliwa mbele ya watesi wako, sijui ukaambiwa meza itaandaliwa hapo. Itaandaliwa ukifanya kazi, ukifanya bidii. Praise God. Yeah. So inahitaji sacrifice. Then another thing, inahitaji consistency. Consistency ni ile, let's say for example, ukianza kufanya kitu, usikuwe mtu wa kufika mahali ukachokea kwa barabara. Endelea. Endelea, endelea, endelea kufanya hicho kitu unakifanya mpaka ufike mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu unaanzisha kitu, unaanza step 1, step 2, step 3, unachokea hapo unaacha. Tena unakuja unaanzisha kingine, unafika hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaacha. Utapiga piga zote, kushoto, kulia, wapi, juu, chini, utapambana na hakuna kitu utafikia. Focus on one thing. Ukisha focus kwa kile kitu kimoja, pambana nacho ukiendelea. Fanya kwa mfululizo, utafikia mahali kinafaa kufika na utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe mtu wa kuanzisha vitu unaacha, unasitisha vitu unaacha, nitafanya baadaye. Unaacha, unafanya. Tackle one thing at a time. Ukianza kitu fulani, fikisha mwisho, maliza. Kuja kwa kingine, fanya, maliza. Fika kwa kingine, maliza. Hivyo utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Then another thing is discipline, nidhamu. Unajua discipline, si lazima ukuwe na discipline kwa watu wengine ama kwa shule ama whichever place. Discipline inaanza na we mwenyewe. Nidhamu inaanza na we mwenyewe. Nidhamu yako unavyopangilia maneno ama matukio kwenye maisha yako iko aje? Nidhamu yako unavyopangilia vitu ambavyo unataka kuvifanya iko aje? Ukisema kwamba unataka kukifanya kitu, unakifuatilia mpaka unakifanya, una keep track ya kile kitu unataka kukifanya. Ukishakuwa na nidhamu kwenye maisha yako, itakumotivate, inakutia moyo wa kuweza kufikia kile ama yale malengo ambayo unataka. Then another point ni confidence, ujasiri. Ujasiri. Biblia bado inakataa uoga. Si inasema kwamba waoga hawataona mbingu? Ghadhabu yao bado tu ni motoni kama wale wengine. Praise God. Kwa hiyo ukikosa ule ujasiri ndani mwako wa kufanya vitu kwenye maisha yako, wa kuembrace vitu, kufanya vitu kwenye maisha yako, kuzindua vitu na kuvifanya vitu ambavyo vitakufanikisha, bado hauwezi ukafanikiwa. Unapaswa kuwa na ule ujasiri ndani mwako wa kuvumbua miradi, wa kufanya vitu vya kufanikisha, wa kusearch opportunities everywhere, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Then lastly, attitude. Ni mtazamo gani uko nao? Unaanza kusema biashara ni ya wale wakubwa tu, mimi siwezi nikafanya. Biashara ni ya wale wenye sijui wamechaguliwa, wale wenye walichaguliwa tu, mimi siwezi. Uko na attitude tayari ikishakuwa negative. Ukishakuwa na hisia hasi kwenye maisha yako, hakuna kitu ambacho unaweza kufaulu kwenye maisha yako. Always have a positive mind. Mind yako ikuwe positive. Wacha kufeed akili zako na vitu negative vyenye haviwezi kakusogeza hatua. Feed akili zako na mambo ambayo yanakupatia motivation ya kuweza kufikia level. Feed akili yako na mambo ambayo yanaweza kusaidia kufanikiwa, ambayo yanaweza kakuletea matokeo yaliyo mazuri kwenye maisha yako yenye utafurahia hata wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ufocus on the goals unazotaka. Wengine tunaweka goals, tunaweka malengo kwenye maisha, lakini tunaweka tu. There's a time hata mchungaji aliambia watu waandike malengo yao kwenye vitabu. Sijui nani alishawahi fuatilia. Unaandika tu for the sake of writing, unaacha hapo hivyo. Unaanza kusema, "Na nimeandika tu, nitawahi weza kweli?" Unaachana nayo. Praise God.
Hiyo ni akili ambayo imefidiwa na negativity. Lakini unavyokuwa positive, ukishajibelieve that unaweza, ukishajiaminia kwamba unaweza kila kitu, then utasonga. Hakuna kitu utawahi ona kuwa kigumu kwako, but everything itakuwa rahisi kwenye maisha yako, na hauta focus on the obstacles that sijui walisema sijui tuandike goals za kuanzisha biashara, nitawahi pata mtaji kweli, nitaweza? No, usiangalie hizo obstacles, wewe angalia mbele mahali ambapo unaenda. Usiangalie setbacks, usiangalie obstacles, usiangalie vitu zote ambazo zinaweza kurudisha nyuma. Focus mahali ambapo unaenda. Usi lose focus yako and all in all uta succeed. Praise God again. Kwa hiyo tu focus sana, wote tunahitaji kusucceed kwenye maisha. Lakini ukizingatia hizi steps zote utakuwa able